Zoezi kikaka lilianza rasmi tarehe 29 Julai 19 katika eneo la Malagarasi. Kwa kipindi chote cha siku zipatazo 13 hadi leo hii, kombania imefanya mafunzo na mazoezi mbalimbali yakiwemo patrol, recce, roadblock, day attack, night attack na dawn attack. Mazoezi hayo yamefanyika katika maeneo ya Mvugwe, Nyarugusu, Chogo, Kagerankanda, Malagarasi, Busunzu, Kasanda na maeneo jirani na maeneo ya Kanembwa. Kote huko tumefanya mazoezi kwa mafanikio makubwa na kutekeleza malengo ya zoezi hili ambayo yalikuwa ni kuanisha nadharia na vitendo katika matumizi ya silaha za kivita, lakini pia kutathmini uwezo wa utendaji kazi wa silaha za kikosi kama tulivyoona, kuimarisha utayari wa kikosi kivita, kuwezesha maafisa kujua matumizi ya silaha za msaada katika hatua zote za kivita, kuwajengea maafisa uwezo katika utoaji amri na matumizi sahihi ya redio, maafisa na askari kuyafahamu maeneo ya uwajibikaji, kuwapa fursa maafisa na askari wapya na wale waliopo exposure kushiriki zoezi la medani, na mwisho ilikuwa kuimarisha vikundi vya utawala vya kikosi kuwa tayari kusaidia vikundi vinavyopigana wakati wa vita. Unapokuwa unapigana vita lakini utawala ukiwa ni mbaya, huwezi ukapigana na adui. Lakini utawala mara nyingi tunasema unapokuwa ni mzuri, obvious utaweza kupambana na adui na utaweza kumshinda adui. Malengo yote yote hayo yalilenga kutimiza dhana ya zoezi ambalo ilihusisha utendaji wa mazoezi madogo madogo kama vile kusonga mbele, kumshambulia adui, kujenga ngome, kufanya doria, kutega mitego ya kuvizia na patrol base na hatimaye kurudi nyuma. Kwa maana kwamba hapa tulipofikia tunahitimisha tamati, lakini ili litakuwa ni zoezi endelevu, pamoja na kwamba tutarudi nyuma, lakini bado tutaendelea kufanya patrol za hapa na pale. Kwa maana kwamba huu mkoa wa Kigoma tuna maeneo mengi ambayo ni pori, lakini pamoja na kwamba ni makubwa, tutajitahidi kwa wakati wote kuhakikisha kwamba haya mapori tunayamiliki. Pia raia wengi kuwapokea na kuwaficha wageni kutoka nchi za kigeni ambao wanafanya vitendo vya kihalifu hapa nchini. Jukumu la ulinzi na la kila mwananchi. Watu wanasema kwamba sisi ni wachache lakini raia ni wengi, kiasi kwamba hawa jirani zetu kwa ukanda wa huu ukianzia Kasulu kuja Kibondo mpaka Kakonko, sasa hivi ni msimu wa kuvuna mihogo. Kwa hiyo wamewapokea raia wengi ambao wako mashambani, na hao hao ndio wanao wakishafanya hizo kazi, wakati mwingine ndio wanaotekeleza vitendo vya ujangili. Jeshi la polisi linalo jukumu la kufanya kazi ya kupambana na majangili ikiwa ni pamoja na kulinda raia na mali zao. Inaombwa walitekeleze kwa weledi. Sisi tunasema kwamba pale jeshi la polisi linapokuwa limeshindwa kazi, ndio pale ambapo jeshi la wananchi wa Tanzania tunapochukuliwa na kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba upande wa polisi wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanapambana na hawa jirani zetu ambao wamezagaa hapa kuanzia Kasulu, Kibondo na Kakonko.